إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahiba, kabla hatujaenda mbele, kuna masala jana tulitoka nayo, aliuliza mzee wetu Mzee Huseni Yusuf, napenda kukuita Huseni sana. Mzee Yusuf jana aliuliza swali akasema, ikitokezea mtumwa anamilikiwa na mtu zaidi ya moja, mtumwa wa kike, wa kiume hakuna tatizo, anamilikiwa na mtu zaidi ya moja, nini kifanyike? Kuna suala la mtumwa, mtu anaruhusiwa atakapohitajia, anaruhusiwa kuonana kama mtu anaonana na ahali wake nyumbani. Sasa huyu yuko mwenyewe na anamilikiwa na mtu mmoja au wawili au watatu. Kuna kauli ambaye ni mashuhuri kwamba anaweza katika wale akamchukua, yani mmoja akimtumia zinaachwa zinapita siku 40. Kwa nini siku 40? Baraatu nini? Rahim. Mwingine naye kama itatokezea atampitia, atapita naye akaenda naye katika mwendo huo, naye anatakiwa amwache siku 40. Hii kauli maarufu, lakini maadhalik nimepata dalili baada ya kulijibu hili swali, moyo wangu hukutulizana sana. Kaenda nikafanya bahthi ya kutosha kabisa, walilahi alhamdu, ikapata na faida zingine nyingi, lakini rajih iliyo sawa, mtumwa wa kike akimilikiwa na zaidi ya mwanamume moja hawaruhusiwi jimai naye. Hii ndio kauli yenye nguvu. Kwa nini haruhusiwi? Ziko sababu nzito. Pamoja na kuwa kundi la pili limetetea, lakini utetezi wao wake hauna nguvu hivyo. Narudia, mtumwa yoyote atakayemilikiwa na mtu zaidi ya moja, zaidi ya hii moja, haruhusiwi jimaa. Hakuna jimaa, hakuna nini jimaa. Si ami, unasikia? Anasema hivi, mtumwa mwenye kumilikiwa na mtu zaidi ya moja iliyo sawa, hakuna ruhusa, hakuna nini, hakuna ruhusa ya wao kwenda naye, kimepatikana kizuizi, kwa sababu mahma kana, vyovyote itakavyokuwa, barahatu rahmi lina uwezo wa kuficha mtu mwanamke ile utumbo nani, sehemu yake ile ya ufuko wa uzazi inaweza kuficha mbegu mpaka wanachuoni wanasema mpaka miaka 4. Sasa kama miaka 4 ni hatari kuruhusu, yani watu huyu anatoka huyu anaingia, haitakuwa sahihi. Na ndiyo maana kukawa na hekima ya eda, kukawa na hekima ya nini? Ya eda, kuangalia eda ile miezi mingapi? Mitatu, ambaye takriban siku ngapi zisizopungua siku 87 au 90. Mmenielewa eh? Kwa hiyo rajihi katika masala, mtumwa akimilikiwa na mtu zaidi ya moja wa kike, taibu, watagawana katika nini? Utumishi. Kwamba bwana hapa atabaki, huku atabaki siku kadhaa, hapa kadhaa, hapa kadhaa, hapa kadhaa. Lakini linapofika swala zima la jimaa, la simenielewa, hakuna, hawaruhusiwi. Hii ndio kauli ya nini yenye nguvu kuliko kauli ile ambayo wale wanasema anaweza moja akamtumia alafu zikaachwa ikapita ile barahati rahimi ambaye ni mwezi mmoja mpaka siku ngapi? Siku 40. Simenielewa eh? Wamefanya kiasi kwenye nini? Wamefanya kiasi kwa mwanamke ambaye nikahu ya shubha. Nikahu ya shubha, mwanamke aliyeolewa kwa shubha au aliyoingiliwa kwa shubha. Mathalan, mtu chumbani kwake kuna mke wake na kuna shemeji yake.
Sasa wakati wa kwenda pale, kumbe ameenda kwa shemeji yake, hakwenda kwa nani? Kwa mke wake. Ikaja ikagundulika asubuhi, mbwana hapa siko pale. Yule mwanamke ataachwa awe na baraatu nini? Rahim, ambaye ni hedhi hii moja. Hata kama anataka kuolewa, akichumbiwa ni sawa, lakini ndoa mpaka ile rahim ifanyaje? Kuhakikishwa kumepita nini ndani ya tumbo. Si tuko pamoja eh? Kama vile hulu pia, mwanamke anapojitoa katika hulu pia ni nini? Ni na ni moja, tohara moja, barahatu rahim. Kwa hiyo mtumwa kama itatokezea mtu anamhitajia katika wale watumwa, haruhusiwi ila ikiwa yeye anamiliki peke yake. Suali likaja hapo hapo, je, mtumwa anamilikiwa na muungwana wa kike, je, waruhusiwa wao kwenda katika tendo la ndoa? La, ni haramu, itakuwa ni zina. Itakuwa ni nini? Yani mtumwa kumrudi muungwana pamoja na kuwa anamiliki, lile tendo litakuwa ni la nini? Itakuwa ni la zinaa. Tendo litakuwa la nini? La zinaa. Tayib. Eh? Yani hapa kuna mtumwa wa kiume anamilikiwa na muungwana wa kike. Sasa huyu mtumwa wa kiume, je, huyu muungwana wa kike akataka kumaliza haja zake na mtumwa kwamba njoo kwa sababu mimi nakumiliki, je, hii sahihi? Hapana, ni haramu. Hii ni nini? Ni haramu, na kufanya kitendo kile kinahesabika ni zinaa na ni katika kabairi dhunub, madhambi makubwa, kwa sababu wewe umehalalisha alichoharamisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaozini anateleza, hahalalishi, lakini wewe unayemiliki kumwambia njoo ni kama anafanyaje? Ni kama na kumiliki na huku njoo ufanye shughuli, hiyo ni haramu. Ama kuhusu watoto na nini, yote haya nadhani tutayasoma huko mbele, tutasoma mbele. Lakini maadhalik, ala kulli hali, ikitokezea watoto sayyid akawa anamwendea yule mtumwa akapata watoto, je, wale watoto kwa mtu ambaye ni sayyid anayemiliki, wale watoto watakuwa utumwani au watakuwa ni waungwana? Ala rajihi ni waungwana, kwa sababu huyu bwana ana haki ya kufanya vile. Kwa hiyo watoto wale hawazaliwi watumwa. Ni wakati gani watazaliwa watumwa wale watoto? Ni pale watakapokuwa wamewana mtumwa kwa nini? Kwa mtumwa. Sio kama mnanielewa. Pia swali aliliuliza nikalijibu kidogo tu sehemu, nikamwambia nakuwa watumwa itakapokuwa kwa mtumwa. Ndio nikasema nimeenda mbali zaidi. Je, kama ni sayyid, yeye anaruhusiwa kufanyaje? Kumwendea yule mtumwa. Je, anapomwendea yule mtumwa, akimwendea yule mtumwa, anapomwendea yule mtumwa, je, inakuwaje? La shaka akizaliwa mtoto, mtoto anakuwa ni nani? Ni muungwana, kwa sababu baba ni nani? Baba ni muungwana. Tuko pamoja eh? Tayib, inafika mahala, je, sayyid anaweza kumuoa mtumwa? Yule yule mtumwa wake akasema nataka nikuoe. La, hawezi kumuoa kwa sababu kummiliki ni kubwa, ni zaidi ya kumuoa. Sio kama mnaeleza eh? Yaani kumiliki mtumwa ni zaidi ya nini? Ya kumuoa. Kwa sababu uliyomuoa kuna mikataba mingine na kuzuia wewe. Si umeelewa? Naam, kuna mikataba ambayo mmewekeana pale uruhusiwi. Lakini yule mtumwa wewe huna naye mkataba, anafanya shughuli zote. Kwa hiyo kumiliki ya kumiliki mtumwa ni zaidi kuliko kumuoa. Kwa hiyo humuoi. Wewe kazi yako utakaa naye, ufanyaje? Umwache huru. Ukimwacha huru, uje usubirie wilaya. Uje usubirie nini? Wilaya. Masaili ni mengi, hebu nisimame hapa kwanza, alafu tutaendelea. Ila nilipenda kwanza niweke sawa, au kama Mzee Yusufu nadhani utakuwa umenifahamu uzuri. Nadhani nimetakuwa umenifahamu uzuri. Kwa hiyo kauli ya jana, kama kuna mtu yuko kwenye simu yake basi aondoe, si sahihi ile. Hii ndiyo nini? Hii ndiyo sahihi.
Sheikh na swali.
Na
Huyo Said ana wake wanne na huyo mtumwa wa kike, je, anaweza akawa naye?
ndiyo, kwa sababu sio ndoa. Kwa sababu sio nini? Sio ndoa. Yule ni ruksa uliopewa na Mwenyezi Mungu, yule ni suhuria. Na pia unaweza kuwa na watumwa 7 au 8, wote pia unaruhusiwa kuwaendea. Si umeelewa? Unaweza kuwa na mke huyu, watumwa uko nao 10, unaruhusiwa. Umeelewa? Ewa.
Na mtoto akipatikana ni wa kwako kisheria, yulhaqu bik, sio wa nje ya ndoa. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja.
Sheikh, samahani kidogo. Nani Saidina Hussein bin Ali aliozwa mateka wa Kifursi. Hapo inakuwaje? Labda tupe faida tena.
Kwa sababu yeye yule sio sayyidi wake, kwa sababu yeye ni sayyidi ndo anazuiwa. Yaani muungwana kumuoa mtumwa ni jaiz, lakini sio yule anayemiliki, kwa sababu miliki ya mtumwa, mamalakati aimanukum aqwa, ni zaidi kuliko miliki ya ziwaji. Sasa kutoka kwenye miliki ya juu kwenda kuja kwenye miliki ya chini haipo. Simenielewa? Lakini
Taratibu kidogo.
nasema hivi, mtu kumuoa wala abdu wala abdu nini wala abdu nini katika Qur'ani, na mtumwa muumini ni bora kuliko mushriki.
Naam.
Hii ni ruksa ya kuoa, sawa. Lakini je, anayemiliki sayyid anaweza kumuoa mtumwa wake? Huyu yeye anamiliki tu, hamuoi.
Hawezi kumuoa.
Ndio masala yako hivi.
Hata akimpa
Akishampa uhuru tayari tena yule kuna bakia kuna nasaba ya kuacha, ya kumwacha, hawezi kumuoa kwa sababu anasubiria akifa ni kama nini?
hawezi kumuoa.
Yeye ni sehemu ya nini? Ya udugu wa nini? Udugu wa ule kuachana huru.
Basi Saidina Ali, Saidina Hussein bin Ali aliozeshwa na Saidina Umar wakati wa nini na wilaya.
La basi ndio hii wala wa nini, wala abdu mu'minatun khairu min mushrik. Hii iko sahihi. Nilipendelea kuna masala moja nimeyakuta pia yanaweza yakasaidia, tumepita siku nyingi. Ni masala yanahusiana na tohara za kina mama, tohara ya hedhi ya kina mama. Haya masala yamekuwa ni yana matatizo, lakini kuna matatizo yanakujaje? Yani wengi hawayafahamu, na hasa katika masala anapotoharika kule kuingia kwenye hedhi au kuingia kwenye nifasi. Hedhi na nifasi hivi ni vitu viwili ambavyo mwanamke amepewa, na mwanamke kapewa vitu hivi kwa njia ya uzima. Ile ni hedhi, ni damu ambayo inatoka katika mwezi, mwanamke anaiona ima siku tatu, moja au mbili, tatu, sita mpaka siku saba, na ile inampa afya, na ile ndiyo inayotengeneza mfumo hata katika kuingia kwenye nini, kupata ujauzito. Ni ile damu ina ule mzunguko ule kwamba ameingia sasa hayuko tohara, sasa ametoharika. Nifasi ni damu inayotoka baada ya mwanamke kujifungua, na haina uchache, haikudhibitiwa wala haikupokelewa kwamba uchache wake ni muda kadhaa, lakini wingi wake ni siku 40. Wingi wake ni siku ngapi? 40 nifasi. Lakini hii nifasi siku 40, bimaana haina maana kwamba mwanamke anapojifungua ni lazima akae siku 40. Kuna ufahamu wa baadhi ya wanawake wanaofahamu hivi, ambazo fahamu hizi ni hatari. Tunasema mwanamke wingi wake ni siku 40, lakini ikitokezea imekatika kabla siku ya 40, bimaana yule anajitoharisha, anaingia kwenye ibada zote na mambo yote yanakuwa ni halali kwake. Swali linalokuja hivi, ametoharika kutoka kwenye nifasi, ametoharika kutoka kwenye hedhi, swala yake anaswali vipi? Itifaki ya wanachuoni, kama atatoharika baada ya jua kuchomoza, huyu hana deni, bali swala ya mbele yake ndiyo inayomsubiria. Nimeanza mbali, nirudi nyuma. Mwanamke amefika mahala muda wa swala umeingia. Baada ya muda wa swala kuingia, akaiona hiyo hali, Sasa ilikuwa muda umepita, ameiona hiyo hali. Huyu mwanamke anaingia kwenye tohara, anaingia kwenye nini? Kwenye hedhi. Sawa. Siku ya kuja kutoharika, ile siku aliingia tayari ilikuwa muda wa swala.
Sio muda wa kipindi cha kwanza tena, kwa muda umeingia na dakika zilipita, si umeelewa? Hapa vipi? Ile siku nayo anasamehewa. Kwa mfano mathalan hedhi ameiona saa 9, saa 9 adhuhuri iliingia saa ngapi? Saa 7. Masaa mangapi? Mawili. Kaachia kaachia mpaka imefika saa 9 akaiona. Je, huyu mwanamke anadaiwa akija akitoharisha, au huyu amesamehewa? Wanazuoni wana kauli mbili katika masala. Masala namba moja ni kwamba tayari huyu baadhi ya wanazuoni wanasema lazima ile siku anadaiwa baada ya kutoharika alipe, kwa sababu tayari ilimkuta yuko salama. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili wakiwepo kina Ibn Taymiyyah na baadhi ya wanachuoni wengine wanasema la, hatodaiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado wakati ulikuwepo, na mwanamke ndani ya kile kipindi ni wakati wa swala yake yeye, mwanzo wa kipindi na mwisho, hapa katikati kabla muda hujatoka ni wakati wake. Kwa hiyo ilipoingia ni jambo lilikuwa liko nje na nini na uwezo wake, kwa hiyo hadaiwi. Taibu, ipi ndio sahihi? Sahihi na raji ni kwamba hadaiwi, lakini ahwat, tahadhari ni vyema zaidi akafanyaje? Akailipa kwa tahadhari, lakini yeye hadaiwi. Nadhani tufahamiana hapa. Hapa ni masala namba moja na hama na kwenda masala namba mbili. Sasa ameona hedhi baada ya jua kutoka, ametoharika saa 1:30, sawa sawa, 1:30 tayari akiangalia ametoharika. Baada ya kujitoharisha, huyu swala iliyoko mbele yake ni swala gani? Ni ya dhuhuri. Huyu hakuna ishkali wala hana tashwishi, huyu atakuja kuswali ya dhuhuri kama ilivyo. Swali linakuja hivi, amekuja kutoharika kabla ya alfajiri, kuingia alfajiri, haijaingia ile alfajiri ya kwanza, adhana ya pili bado ametoharika. Huyu anaambiwa kisheria ataswali magharibi na isha. Magharibi na nini? Na isha. Haya ni mambo yaliyojificha. Taibu, je, ikatokezea ameingia ile karibu ya alfajiri, anaweza akapata rakaa moja, uwezekano wa kupata ni rakaa hii moja, kisha inaingia alfajiri. Je, pale ataswali isha peke yake? Ataiacha magharibi? La, ataswali magharibi pamoja na nini? Na isha. Mradi amepata ile magharibi anaiswali, kaipata ndani ya wakati huu, na zote ile swala itaonekana imepatikana ndani ya wakati, hata kama itakuwa imeingia wakati wa nini? Wakati wa asubuhi, yeye ataziswali hivyo. Vile vile aliyetoharika wakati wa alasiri ataswali pamoja na wakati wa adhuhuri. Kwa nini adhuhuri na alasiri? Kwa nini magharibi na isha? Kwa sababu adhuhuri na alasiri ni nyakati zinazoingiliana. Dhuhuri na alasiri ni wakati mushtariki. Kwa hiyo hii ya mbele, na ndio kwa maana hata mtu akikusanya swala anaweza kuswali wakati wa dhuhuri pamoja na alasiri, au wakati wa alasiri dhuhuri pamoja na nini? Na alasiri, ni wakati mushtarak. Na yeye alikuwa ni maadhuri kwa sababu hakuwa kwenye nini, lile jambo lilikuwa nje ya uwezo wake. Vile vile anapopata kabla ya jua kuzama akatoharika, anaswali dhuhuri na nini? Na alasiri. Masala haya katika Mughni ya Ibn Qudama amezungumza na Al-Athrumi, na Ibn al-Athrumi ni katika Maliki, katika Hanabila, na Ibn Mundhir ni katika Shafi'iyya. Wanapokea riwaya kutoka kwa Abdullah ibn Abbas na Abdurrahman ibn Auf, masahaba wa Mtume radhiallahu ta'ala alayhim. Hawa walikuwa wanafutu hivi, na hii ndiyo sahihi. Kwa hiyo kina mama, tunachosema katika masaili haya, wengi wanajua akitoharika tu basi ndio wakati ule ule ya nyuma haimhusu. La, hizi ni nyakati mbili ambazo zinazoshirikiana, na anapopata fursa ya kutoharika basi aswali swala hizi. Je, anaswali rakaa ngapi? Anapunguza, anakusanya kwa kupunguza, anakusanya kwa kuswali ilivyo kamili, ilivyo sahihi, anakusanya na kuswali kama zilivyo. Asri raka, adhuhuri raka 4, asri raka ngapi? 4. Magharibi raka 3, Isha rakaa ngapi? 4. Kwa nini hakusanyi? Kwa sababu yeye sio msafiri. Kwa nini hapunguzi? Kwa sababu yeye sio msafiri. Ikiwa atakutwa safarini, la shaka anafanyaje? Anapunguza. Ndugu zangu, mmenielewa hapa? Hii masala nilipenda iingie huku, itawasaidia watu wengi. Ni masala kidogo si maarufu sana na si mara nyingi kuikuta kwenye vitabu moja kwa moja, ni paka uwe na bahthi za ndani za kuangalia na kulichunguza na kuliangalia kwa uzuri zaidi. Hii ni dondoa ambaye nilipenda ikae hapa. Sasa kama kutakuwa na kuna swali au uchangiaji au kuniambia mimi niendelee, basi naweza tukarudi kwenye sehemu yetu tukaendelea. Naam. Ruhusa.
Kuna mwanamke alikuwa na nifasi, aliendelea baada ilikatika, akaoga josho lake lile kujitakasa, akaendelea na ibada, lakini baada ya wiki moja na nusu mbili hivi ikarudi damu nyingine.
Naam.
Yeye mwenyewe hakujua kama ndio ilikuwa nifasi, lakini kwa ujumla ilipatikana damu. Swali likaja, je, nioge tena nifasi au lile la mwanzo hii itakuwa ni kama damu nyingine ya kawaida tu?
Alikuwa na damu ya nifasi, akakaa wiki moja au mbili, nafridh hata tatu, hasa moja na mbili ndio ishkali kubwa zaidi. Zikifika tatu bila shaka itakuwa ni hedhi. Sasa hii inahesabika nini? Damu ya ugonjwa au nini? La shaka almutabadilu alladhi nirudishwe kwenye hedhi, ihesabike kama ni hedhi, ihesabiwe, ipewe siku zake, basi halas, unatoka kwenye nini? Unatoka kwenye khilafu. Tuko pamoja eh? Naam. Tayib, swali lingine, turudi kwenye kitabu chetu. Hapa tunaendelea na masala ambayo ilikuwa ni masala ya tatu. Yarithu almu'tiku, atarithi yule aliyeacha huru. Ni nani huyu sayyid? Atarithi jamia mali, mali yote, man a'taqahu, ya yule aliyemwacha huri, duna la aksi, na si vinginevyo. Waswahili wanasema si vinginevyo, yani aksi ni kinyume chake. Kinyume chake kwamba sayyidi akifa, yule mtumwa afanyaje? Aliachwa huru afanyaje? Afanyaje? Arithi. La, hairuhusiwi wala haipo. Ni mtu mmoja tu mirathi yake huyu tu. Yupi? Yarithu almu'tiqu, atarithi aliacha huri, jamia mali, mali yote, man ataqahu, ya yule aliyemwacha huru, duna laksi, pasina kinyume chake, yani na si vinginevyo, na si vinginevyo. Ndio Kiswahili fasaha kabisa, yani si kinyume chake, si vinginevyo, yani hali ni hii moja. Kwa maana aliyeachwa huru hawezi kurudi na mimi sayyidi aliyeniacha huru amefariki, nataka kurithi mali yake kama hakuna mrithi. La, hapana. Kama mrithi atakuwa hayupo, basi sheria itaangalia mali yake iende wapi. Kama ni nchi za Kiislamu, moja kwa moja katika baitu mali almuslimin, sawa? Naam. Lianna almu'taqa, kwa sababu aliyeachwa huri, aliyeachwa huri, lianna almu'taqa, kwa sababu aliyeachwa huri, walauhu, wilaya yake, umiliki wake yule, kumiliki kwake, anamiliki nani? Liman atakahu, yule aliyemwacha. Yeye ndiye mawali wake, ndiyo kama walii wake kinasaba. Kama kala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama mtume aliposema, alwala wilaya liman ataka, ni kwa yule anayeacha. Huyu ndiyo wali wa huyu, amefariki hana asaba, ye jamaa anakwenda anachukua mali yote. Wakad jaala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alwala, mtume ameweka sheria kwamba kuwe na wala, na wala ile huyu aliyemwacha huri mtumwa ni ndugu ya mtumwa katika nasaba, kanasabi kama vile nasaba. Ihsani ni kubwa iliyofanyika, ihsani ya kumwacha mtu huru ni ihsani kubwa. Kwa hiyo nafasi yake ni kama nasaba. Faqala alwala'u luhmatun, Wilaya au miliki ya kummiliki mtumwa ukamwacha ni sawasawa na kipande cha nyama, kaluhmati nasabi, kama vile nyama ya nasaba, yani kama vile watu wamechanganya damu katika nasaba. Kwa hiyo ikiwa mtumwa ataolewa mahala akapata watoto wake, yule aliyeachika huru akaolewa pahala, mume akatangulia, ikafika mahala yeye akakaa, watoto wake wakarithi na yeye, ikafika mahala Mwenyezi Mungu akawatanguliza watoto wote, au akawatanguliza watoto wa kiume, akabakia ni yeye pamoja na watoto wa kike. Siku moja yeye akadondoka, yule sayyidi aliyemwacha huru bado yuko hai, watoto wa kike watachukua thuluthi mbili ya mali, iliyobakia ni ya kwake yeye. Yeye yuko katika asaba na, yani kama vile nasaba. Na mtu asaba hana fungu maalum, ni kile kinachobakia. Sisi tuko pamoja eh? Naam. Namba 4 na ya mwisho, man dharaba abdahu dhulma, yeyote atakayempiga mtumwa wake kwa dhulma. Pamoja na kuwa unamiliki, lakini huruhusiwi kumpiga, ruhusiwi. Angalia Uislamu ndugu zangu, Uislamu jinsi unalinda haki za watu. Man dharaba abdahu dhulma, yoyote atakayempiga mtumwa wake kwa dhulma, kwamba hakuwa na kosa kisha kamtandika mijeledi kwelikweli, au dharban mubarriha, au pigo ambalo limepasua nyama, umevunjika mfupa, unaona bwana, limevia jicho damu, yani amemharibu, amemuumiza. Au masala bihi, au akamkata viungo viungo, anatoa hichi, anatoa tamthili ni kukata kiungo kimoja kimoja na kuweka pembeni, kata kidole au kucha na nini, yani unamwadhibu adhabu, aina ya adhabu. Au afsadahu, au akamharibu sura au mguu au sehemu yoyote, au kata lahu, au kiungo akakata yeye, udhwa ni kiungo kimoja akamkata, au nahawi dhalika, na mfano huo, kwa kitendo cha kumfanyia uadui mtumwa wake kwa namna moja au nyingine, fa innahu yutaqu alayhi, moja kwa moja yeye amekuwa ni huru. Anakwenda kadhi, anamuita yule bwana, na wewe umefanya hivi, ajieleze. Akijiridhisha kabisa huyu bwana amemdhulumu huyu mtumwa, kuanzia siku ile mtumwa ni yuko huru. Unaonaje hiyo? Kulinda haki za nini? Za binadamu. Hizi ndio haki za kibinadamu. Asiguswe ila kwa dhulma. Kama hajafanya, asiguswe ila amefanya jambo baya, lakini asidhulumiwe, pamoja na kuwa yuko katika miliki, apewe haki zake zote zote. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume aliposema, man dharaba ghulama wala ghulamu lahu bimaana abdu lahu, mwenye kumpiga mtoto kijana ambaye ni kitumwa kinakaa kwake, lam yatihi, yeye kijana yule haddan. Man dharaba ghulama lahu, mwenye kumpiga kijana wake mtumwa aliye naye, haddan, kama vile ni haddi, ni mwizi kapigwa, yani kama vile mwizi au kafanya kosa lolote la kupigwa, lam yatihi, na lile kosa hajalifanya, au latamahu, au akampiga kibao, kibao hasa kwa maana ya kibao, mpaka ukimuuliza anakwambia mimi sisikii vizuri kwa kile kibao alichopigwa. Fa inna kafaratahu, hakika kafara yake, faini ya yule mtu, ayutiqahu, ni kumwacha huru. Hawezi kudai sumni wala shilingi wala ndururu, anaachika, anatolewa yule mtumwa katika utumwa, anakuwa huru. Gharama na faini anapigwa huyu aliyefanya nini, aliyemfanyia dhulma. Ama ma kana min dhalika, ama itakavyokuwa katika hilo, dharban khafifa, labda kidogo kiboko kamechukuliwa na chapo kama watoto wengine, ala sabili taadibi, kwa ajili ya kumwadabisha aache kama kuna makosa anafanya, fala shay'a fihi, hatahukumiwa na chochote, hakuna ndani yake kwamba bwana wewe kwa kosa hili sasa tunakuhukumu hivi. La, ile ni kile kawaida kipigo cha kuadabisha Cha adi cha kawaida. Ala kuli hali, hapa ndipo darasa letu leo linasimamia. Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe na tupe afya. Wiki ijayo tukutane hapa tumwangalie kuna aina fulani ya mtumwa anaitwa mudabbir. Ni wa aina gani huyo? Tutamuona huyo. Baada ya mudabbir kuna almukatib. Huyu almukatib ndo anatumalizia kitabu chetu cha mahusiano na matumwa. Tunakuja kwenye mlango wa faraidh, mirathi. Tunakuja kwenye mlango wa nini? Wa mirathi. Tukitoka kwenye mlango wa mirathi, moja kwa moja tunaingia kwenye mlango ambao ndio tulikuwa tunausubiria kwa hamu, ndoa na talaka. Ndoa na nini? Na talaka. Tulikuwa tunasubiria sana mlango huu.
Hiyo kuna swali moja
Jazakallah khair.
pengine kwamba mmeweza kutanguliza mbele kwenye ndoa na talaka, lakini na bado linanifaa.
Asamu inshallah.
Naona hapa kwenye kitabu chetu mtumwa akapewa hadhi kubwa, kwamba nilipo kama unataka kumpiga kwa ajili ya kumjeruhi, yani kumuumiza kiujumla, basi moja kwa moja inatoka kwa.
Kwamba tayari ndio ashatoka kwenye mikono yako huyo.
Lakini nimeona mapigo kama haya na zaidi haya wanapigwa wake zetu, sura mpaka zinaharibiwa. Vipi pale swala talaka hawezi kupigwa nayo? Utakuta mpaka jicho hivi limevimba hivi kwa mume wake. Sasa ona kidogo mtumwa akapewa ahadi zaidi kuliko wake zetu tuliokuwa nao sisi.
Jazakallah khair. Barakallahu fik. Swali wajihi nzuri na pahala pake. Ndugu zangu, kama nilivyowaambia, Uislamu kwa nguvu zote ulikuwa unajaribu kumaliza ile biashara iliyopita mbele. Kwa hiyo ilikuwa inakwenda nafanyaje? Yaani kuhakikisha hawa watu wanatoka kwenye utumwa. Ndio kwa maana kuna vizingiti vingi vimewekwa kote sehemu nyingi tangu tumeanza kusoma. Amelindwa sana na sheria ili awe huru. Lakini haina maana kwamba hawa tunaokaa nao iwe ndiyo sehemu ya sisi patching, pa kupiga mahala kama mtu anajifundisha boxer. Si umeelewa? Hili suala si sahihi. Ndugu zangu, ni aibu kubwa sana kumpiga mwanamke na kumjeruhi alafu usiku uko naye. Mmekaa pamoja, shuka moja. Mwenzako anaugulia majeraha, wewe uko salama kabisa. Wallahi ni kitu kibaya sana. Alafu sheria haikuruhusu kabisa wewe. Sheria iliposema suala la mwanamke kupigwa, ndugu zangu, si upigaji huu, ni huu wa taadibi, kama vile kakiboko haka au katambara kidogo tu, acha hivi. Yani kitu ambacho hata alama iache. Yani aonyeshe tu kwamba uonyeshe, ajue tu umechukia. Ndio maana yake. Tena na tunaambiwa wala tadhrabu alwajh. La tudhribu alwajh. Usipige usoni kabisa, hata kama ni kidogo uso hapana. Alafu la tudhribu dharban, la tudhribuha dharban mubarri'a. Usipige ukavunja mahala au ukaweka alama au pakavivia mahala, wewe ndiye sababu. Wewe ni mkosa, umekosea. Umefanyaje? Umekosea. Na likienda kwa kadhi, kadhi kwa mamlaka aliyopewa ataangalia, atakunasihi, na kuna wakati anaweza akasema huyu mwanamke anaweza, kadhi anaweza kushauri kwamba huyu ni mtu safihi, hawezi kukaa na mwanamke amwache, mjinga yani, safihi, mpumbavu yani. Si umeelewa? Kwa hiyo suala ndugu zangu la kupiga wanawake, hili suala tunalibeba, lakini si sahihi. Yani upigaji uliosemwa katika Qur'ani jamani ni ule upigaji wadhribuhunna wahjuruhunna fil madhaji wahameni na nini na nini, wanapoleta ujeuri, alafu kile kipigo dharba ghaira, yani kidogo tu kama kakibogo kakibogo tu ka watoto wa shule kale kidogo tu, kwamba hii unachofanya si sahihi. Anajua mume wangu hata kama ni hichi kitu kidogo cha chini kakishika hivi, haridhii jambo hili, ndio maana yake. Lakini ikifika mahala imeshindikana, basi muachiane nafasi.
Kwa nini unataka huyu mjeruhi, utaka kumuondoa sura na vitu kama namna hii? Hakuwepo, haviwepo hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kupiga mke, hakuwahi. Pamoja alikuwa na wake 9, hakuwahi Mtume kupiga mke. Wewe unapigaje, unafikaje mahala mpaka sasa wanasema sasa napiga? Kama ni kupiga ni ile taadibi kama alivyosema Allah, yani wale ni mjeuri kupitiliza kiasi, lakini ni kasehemu tu kiboko kama huku kwenye vimuundi au kwenye sehemu yoyote kidogo kidogo, tena isiache athari. Isiache athari ya nini? Ya kile kiboko. Yani kuonyesha tu kwamba bwana mimi nimechukia. Na pia kitokezea masikilizano yamekuwa madogo, jamani, watu wapeane nafasi. Nendeni kwenye suluhu, imeshindikana basi ndio Mwenyezi Mungu alivyopanga. Sio kwamba imeshindikana unalazimisha na huku unataka kumuua mwenzako. Hapana. Ikitokezea ni hivyo, basi bana usifanye hivi. Na we mwanamke pia akipata nguvu, na kuna wanawake wengine pia wanawatwanga waume zao, na wapo, na wengine nao wapo. Mwanaume anachezea kichapo hasa. Na sisi nawe mwanamke tunakwambia huyu mwanamume hapana, wewe unafanya kabair dhunub, madhambi makubwa kumpiga mume. Imeshindikana suluhu, pea nini nafasi? Pia nini na nini nafasi. Lakini ndugu zangu, wako wanaume wanachezea pia vibano. Hiyo ipo. Umeelewa? Ipo.
Mwingine pia asipopigwa anasema hapendi. Mwanamke wengine asipopigwa anasema hapendi.
Haya ni mambo ya kizamani sana jua. Hakuna kitu cha namna hiyo. Huyu ni mtu mmoja sugu moja ambaye alikuwa ameshazoea maisha ya ukapera. Ndio hivyo. Lakini mwanamke, mke wako ndugu yangu ni sehemu katika wewe. Sehemu katika wewe. Huyu ndio anayekujua zaidi kuliko watu wengine. Aliyekuwa anakufahamu vizuri ni mama yako. Ndio anakujua vizuri mama yako. Sawa sawa bwana. Anakufahamu vizuri. Baada ya hapo anakujua zaidi ni nani? Baada ya hapo ni mke wako. Simeelewa bwana? Mama ndio anajua kwamba huyu rijali au sio rijali, au msemaje? Ni mama. Anajua mtoto wangu ni mgonjwa tangu akiwa mdogo, huyu si mzima. Anafahamu. Au mnasemaje? Mama ni mama bana, nafasi yake ni kubwa bwana. Mama, wacha mama bwana. Lakini baada ya hapo, katika huyu mwenza wako huyu ndio anajua aibu zako na wewe unajua nini aibu zake, na mkaambiwa ni haramu kuitoa mkaipeleka nje. Mkianza kupigana pigana, si mzazitoa? Kwa nini msipeana fursa kuachana? Na kuna wanaume wengine wanasema, mimi najua kuoa tu bwana, kuacha sijui kuacha. Mwenyezi Mungu anasema mkae kwa wema na ikishindikana mwachane kwa nini? Kwa wema. Alafu anatokezea mtu mmoja tu, sijui katoka kona gani, anasema mimi naoa tu sijui kuacha. Mnasemaje? Mimi sinapigana na Qur'ani moja kwa moja. Zimeelewa? Na mtu mwingine anasema, mimi ndo siwezi kushuhudia talaka, siwezi kushuhudia. Kivipi? Kuna nini? Ndio ishuhudie, ni amri. Imefika mahala inaachika sasa tayari. Ni kuna wakati inakuwa ni rahma, watu wamezunguana muda mrefu, kila mtu naye akafanya shughuli zake. Kwanza wakiachana kwa wema, kuna siku pia wanaweza hata wakaoana, kuliko wakiachana mpaka mwanamke inabidi hata kama kuna picha kuna nini, yani kama kuna kitu tu ni cha mume anatamani akichome moto. Haya si maisha. Inshallah biidhnillah. Lakini hivi karibuni tutaingia katika ndoa na talaka, mambo tutayajua mengi zaidi na zaidi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.